Za Mungu ni lazima tuwe na moyo wa shukrani. Yaani ukitaka hili tu kusanyiko la watu wachache tulioko mahali hapa lithibitike mbele za Mungu, ni lazima tuwe na moyo wa nini? Wa shukrani. Kwa sababu tunapokuwa na moyo wa shukrani tunasababisha Mungu kushuka na kutusikiliza tena. Endelea.
Nami nitawaadhibu wote wawaoneao,
Nami nitawaadhibu wote wawaoneao. Manake kama Mungu akishuka hapa ataangalia ni nani ambaye anakuonea wewe. Lakini kilichomchokoza Mungu aweze kushuka ni nini? Sio kwa ajili ya wale wanaokuonea, hapana. Kilichomchokoza Mungu kwenye kiti cha enzi aweze kushuka ni kwa sababu ya moyo wa shukrani wa mtu mmoja. Mungu anaangalia, huyu mwanangu anashukuru nini? Ngoja niende nikamzidishe, nikamuongezee, nikamuinue, nikamtukuze, kwa sababu ya mtu mmoja. Na tunaposema shukrani, shukrani inaanzia ndani. Yaani wewe mwenyewe ujue kabisa kuwa mimi Mungu amenitendea, unamshukuru. Sababu hii nilivyo leo ni kwa ajili ya Mungu. Nilikotoka na hapa nilipofika ni shauri ya Mungu. Kwa hiyo kila mtu awe na sababu ya kumshukuru Mungu. Endelea. Aha.
na mkuu wao atakuwa mtu wa kwao.
Na mkuu wao, yani kusanyiko hili, mkuu wa kusanyiko hili hatatoka nje. Mkuu wa kusanyiko hili atatoka katikati yetu.
Amina.
Hatutaongozwa na watu wengine. Niko na nani? Tanzania hatutaongozwa na watu wengine. Tanzania tutaongozwa na watu wa Tanzania, na mkuu wao atatoka katikati yao. Endelea mwana wa Mungu.
Na mwenye kuwatawala atakuwa mtu wa jamaa yao.
Na atakaye watawala watu hao atakuwa ni mtu wa jamaa yao, manake hatatoka nje ya jamaa yao. Hivyo uko tayari familia yako itawaliwe na mtu ambaye sio wa familia yako? Tuseme wote, uko tayari? Manake kama hauko tayari ni lazima atoke. Imagine mtu amekufa kwenye familia, baba labda ameondoka, ile familia ina kaka inakuendelea, si ndio? Yule kaka inabidi awe mtawala pale. Cha kushangaza na maajabu, yule kaka sio mtawala tena pale, anatoka mtu nje anakuja kutawala ile familia. Utafurahi hiyo picha? Manake na mkuu na mtawala lazima atoke kwenye familia. Ikiwa wana Shalom tuna kawaida kumshukuru Mungu, mtawala na mkuu wa dunia wa nchi hii atatoka Tanzania, kanisa la Shalom. Kama tuna kanuni ya kumshukuru Mungu, watakaoenda kule bungeni ambao watakuwa wabunge watatoka Shalom, ikiwa tuna kanuni ya kumshukuru Mungu. Watakao kaa kwenye kiti cha urais watatoka Shalom, haijalishi miaka 10 imepita au mingapi, watatoka Shalom. Kwa nini? Kwa sababu tuna kawaida ya kumshukuru Mungu. Endelea. Aha.
Nami nitamkaribisha naye atakaribia.
Nami nitamkaribisha naye atakaribia.
Maana ni nani aliye na moyo wa kuthubutu kunikaribia?
Ni nani?
Asema Bwana.
Ni nani? Ni nani? Maanake ukitaka kuwa na moyo wa kumkaribia Mungu lazima uwe na moyo wa shukrani, hatua ya kwanza. Ukiwa na manunguniko huwezi ukamkaribia Mungu, kwa manunguniko ni dhambi. Endelea.
Nanyi mtakuwa watu wangu,
Nanyi mtakuwa watu wangu kama mna moyo wa shukrani. Aha.
nami nitakuwa Mungu wenu.
Nami nitakuwa Mungu wenu. Wanaoambiwa ni wale wenye moyo wa shukrani. Ndio wanasema kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao. Ukitaka kupata mengi, ukitaka uongezewe, uzidishiwe zaidi, lazima uwe na moyo wa shukrani. Kama una moyo wa shukrani, usijiongope. Nisiseme uongo, tuendelee sasa. Hapo nilikuwa naweka msingi wa ujumbe wetu wa wiki hii ambao tunaendelea nao.